Eleka kwamba wanaposhiriki kwenye shughuli za uzalishaji mali zikanufaisha magereza, basi anapokuwa anatoka yule mfungwa ananufaika. Ningependa kufahamu kwetu sisi, mtu anayekuwa amehudumu kwenye kifungo cha muda fulani na akashiriki kwenye uzalishaji mali ndani ya gereza ama magereza, na tunaziona zile bidhaa zinazotengenezwa na watu hawa zinaonyeshwa kwenye maonyesho mbalimbali, ni kipi wafungwa wananufaika nacho baada ya kuwa wamezalisha kule magerezani? Na jambo la pili ambalo linaendana hapo, Mheshimiwa Waziri, kwa wale ambao wanakuwa wametumikia kifungo na ikaja kubainika kwamba hawakuwa na hatia, utaratibu unakuwa ni upi pengine kwenye fidia ama ni kipi ambacho kinafanyika ili huyu mtu kwa muda wote ambao ametumikia kifungo lakini hakuwa na hatia anapozwa kwa namna gani? Swali la pili ni kwa jeshi la polisi. Mheshimiwa Waziri, umetaja hapa kwamba unapofanyika utaratibu wa kuajiri inazingatiwa taaluma ama elimu kulingana na mahitaji husika kwa kipindi husika ambacho mnahitaji watu. Ilitokea sintofahamu siku za karibuni wakati wa ajira za wale maafisa wa jeshi la polisi ambapo zilitangazwa nafasi watu wakaomba, lakini baadaye wakaja wakatoswa, zikaja kutajwa sababu baadaye kwamba walihitajika watu ambao hawakuwa na kigezo ama hawakuwa kigezo cha elimu ambacho kilikuwa kinahitajika kilikuwa ni cha chini, wakati watu wameshaomba kwa muda mrefu na wametumia muda mwingi ama gharama za kutosha, lakini wakatoswa na kuzaa manunguniko. Hali kama hii kwa nini haitangazwi mapema, Mheshimiwa Waziri, watu wakatambua vigezo ambavyo vinatumika wakati wa kupata ajira? Asante.
Nianze na hili la pili. Ajira na taaluma kwa ajira za polisi na vyombo hivi zimamoto, uhamiaji na nini. Kwanza kabisa anayeseti vigezo ni Wizara ya Utumishi inahusika na masuala ya utumishi, ndio anayeseti vigezo, na vigezo vinavyosetiwa vinasetiwa kwa mujibu wa sheria na huwa vinabadilika from time to time kulingana na mahitaji yaliyopo. Katika kipindi hiki cha kwa muda sasa, vijana wengi wamekaa kwenye makambi ya JKT wakiwa wanajitolea, na kwa hivyo kwa kuona idadi yao na wamejitolea kuzalisha, wamejitolea sana kuzalisha sana, na nyinyi nadhani mtakiri kwamba vijana wamefanya kazi, wamekwenda kule wamepiga kazi sana kwenye kambi zetu ya JKT kwa kuzalisha na kusaidia serikali katika ujenzi, katika mambo mbalimbali. Katika mtizamo wa serikali katika kipindi hiki kaona kwa ajira hizi zitakazotolewa, hebu tuabsorb hawa ambao wamejitolea kuliko kuwachukua nje ambao hawajajitolea, kwa sababu pia elimu yao waliokuwa wanahitajika ni ya kawaida. Kwa hiyo kigezo kingine kilichowekwa ni kwamba sasa tunahitaji askari wa namna gani? Kwa sababu kama nilivyosema kwamba tunahitaji askari wote, tuna PhDs kadhaa hapa. Mnaona mtu hawezi kuwa officer kama hana chini ya degree, hawezi kuwa officer. Hawa waliopo wote mnaona askari, ukiona ana nyota moja mbili, ujue ni kuanzia diploma kwenda mpaka PhD. Hakuna ambaye anakuwa na elimu ya. Sasa angalia manyota yako mangapi. Sasa tumejikuta tuna manyota mengi, lakini askari mbeba bunduki anayekaa kulinda benki, anayekwenda doria usiku, kwa sababu officer haendi doria usiku. Naposema officer ni kuanzia mwenye nyota moja, huyu haendi doria usiku. Sasa kama nataka jeshi la polisi lile la weledi la watu wanaobofya, sasa mtalindwa na nani sasa? Na vibaka ndio wanawakimbiza huko. Ndio maana wakasema, Mheshimiwa Waziri, tunashauri tuchukue ufaulu wa watu ambao hawatatukimbia. Hawa wenye division 4 ya point 20 ngapi kwa? 29, 30 na mpaka 31. Hakuna chuo kimesema kinamtaka, ila akamaliza form 4. Na anayesema hawa wamefeli ni muongo. Hawa hawakufeli, ila wamefaulu kwa ufaulu wa chini na wamepata cheti cha kuhitimu form 4. Aliyesema feli ya nani? Feli aliyepata 0. That's mtu aliyefeli hivi, aliyewaambia hivi dunia hii inahitaji watu wenye madigrii tu nani? Na mimi nakwambia nchi zetu za maskini za Kiafrika tumepotea hapo. Kila mahali tunaanza tertiary education, degree, degree. Sasa fundi atakuwa nani wa kujenga? Sasa hivi kila mtu engineer, nani anakuwa kibarua? Sasa tuna kibarua wa darasa la 7. Hatuna tunaotengeneza hapa katikati. Kuna gap kubwa.
Mimi niliyosomea FTC, nikamaliza FTC, nimetoka Mazengo Sekondari, nikaenda Arusha Technical College, nikasoma FTC ya ufundi wa magari. Ndiye fundi wa gari, hakuna mtu ananishinda mimi kutengeneza gari. Lakini wale waliokwenda chuo kikuu akapata degree hajui hata ball joint iko wapi. Sasa tunakosa hawa watu, na ndio maana niliona mjadala ule nijitoe nisijadili, kwa sababu najadiliana na watu wengi, lakini hawakujua pointi yangu ilikuwa nini. Na mimi sio mimi Simache, nimeshauriwa na ushauri nikauelewa kwamba tunahitaji askari hawa tuwe nao kwa kipindi fulani, na wale hawaishii pale, wanakuwa na ujuzi, watafundishwa, wanaenda kwenye vyuo, wanakaa miezi mingapi? Miezi 9 anafundishwa. So kwa hiyo hawi form 4 failure tena, anakuwa form 4 anayejua bunduki kuliko wewe, anakuwa form 4 anayemtambua mhalifu kuliko wewe, na ile ni taaluma. Ila huyu hataanza kiherehere cha kusema mimi bwana, kwa ufaulu wangu nataka nikasome diploma, mimi naenda kusoma mtihani wa form 6. Sasa akishaanza hayo, huyu anatukimbia mapema, huku jeshi lina shida. Yaani katika utawala wa jeshi la polisi kwa mfano lina tumbo. Yaani kuna huku jina kwa jembamba, wakati itakiwa iende hivi kama pyramid, kwamba wenye mashule makubwa, mavyeo makubwa wachache, halafu inakwenda inakwenda, halafu hawa chini wanakuwa wengi. Sasa unaanza kuona hapa katikati papana, huku chini kunaanza kushiringi. Sasa huo sio mfumo wa utawala wa jeshi la polisi. Sasa tunawahitaji hawa ndio wapiganaji. Hawa wanaokwenda vyeo kuanzia constable mpaka anakwenda kwenye staff sergeant. Hawa ndio wapiganaji. Nenda kituo chochote ndio utakaokuta hawa. Hawa ndio tunawataka. Lakini huyu anapata uzoefu na elimu ile anayepata anakuwa mgeni. Kwa hiyo hatuchukui waliofeli, aliyefeli aliyepata zero. Kwa hiyo jeshi la polisi lina watu wasomi watupu na weredi. Ambalo umezungumzia kuhusu kifungo na hakuwa na hatia, lilikuwa la pili. Hii mimi ni mwanasheria, niliposoma inaitwa malicious prosecution. If someone was prosecuted maliciously na baadaye ikaja kuonekana kwamba hakuwa ametenda kosa hilo na amekaa ama limandi au na amekaa mlimandi muda wa kutosha, anapotoka kwa mujibu wa sheria zetu hakuna fidia. Sasa sina mbwembwe zaidi ya hiyo, wala hapa tusianze kuleta utafiti au kujengeana hoja. Sheria iko hivyo. Ulikuwa mtuhumiwa, imebainika kwamba huna kosa, unaachiwa, unaenda zako basi. Sasa unarudishiwa nguo zako na nini na marapa yako uliyokuwa nayo. Ndio sheria iko hivyo, tuendelee, kwa sababu nyewe ndio wananchi wenye nchi yenyewe, mnaweza mkaja na maoni mengine tukaendelea na mambo mengine. Lakini kuna